Shule ya Bwana Yesu haishi mpaka tunapomaliza safari. Bado tunaitwa ni wanafunzi wa Bwana. Katika siku yetu ya kwanza tutakuwa na utangulizi, lakini pia tutakuwa na sehemu moja muhimu ambayo tutajifunza. Viongozi wengine, viongozi huwa wanadhaliwa na viongozi wanatengenezwa. Bwana asifiwe. Kuna wengine yani amezaliwa tu ana kipaji cha uongozi. Sasa anapojifunza anaongezea juu yake. Sometimes unaweza ukaona kwenye familia hivi karibuni kulikuwa na msiba fulani tulienda, baba wale watoto walifariki last year, mama akafariki mwaka huu. Sasa kati ya watoto wengi wao ni wa kike. Second born ndio alikuwa more spoken, yani ndio alikuwa anaonekana ndio nguzo ya kuwaunganisha, na kila mmoja wao alikuwa anasema wewe ndio tusimamie, wewe ndio tusimamie. Mkija wengine, wakija wageni kuuliza, muulizeni fulani, sio mkubwa lakini muulizeni fulani. Kwa nini? Kwa hiyo wanamuona jinsi ambavyo amekuwepo, kuna hali ya kumkubali kama msemaji wao. Kiongozi lazima uwe msemaji. Kiongozi mara nyingi unakuwa ni msemaji. Wenzako wanategemea kutokana na unachosema kinawafanya wengine washikane pamoja au wapate nguvu ya kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo yapo. Kwa hiyo kuna wengine wanazaliwa na kipaji cha uongozi, lakini kuna wengine tunazaliwa tuna neema ya kupenda kujifunza, alafu baadaye tunakuja tunakuwa viongozi. Ndio maana nilihamasisha watu wote wale ambao wangependa kuwa viongozi na wale ambao wako viongozi. Unaweza kuwa mtu amewekwa kwenye nafasi ya uongozi lakini anahitaji ABC. So kwa hiyo pastor, what do I do? What am I expected? Kwa hiyo sasa tunapojifunza pamoja, baadaye tutakapofika mwisho, naamini karibu kila mmoja atakuwa ana picha nzuri zaidi, kiongozi wa kanisani anafanya nini zaidi, anategemewa kufanya nini. Na Mungu anapokuangalia kama kiongozi anatarajia nini. Leo kwa hiyo kiongozi anazaliwa na pia kiongozi anatengenezwa kwa kufundishwa au kwa kujifunza. Life cycle inaweza ikatengeneza mtu akatoka akawa kiongozi. Na aina ya maisha ulionayo, na lakini katika yote hayo unyenyekevu ni ufunguo mkubwa sana kwenye uongozi. Japo kuna watu wengine hawana element kabisa unyenyekevu, wanakuja wanakuwa viongozi kama Trump. Ukilistudy lile jamaa kila sehemu liko rafurafu tu, lakini mpaka limekuja kuongoza lile nchi likubwa lile. Hivyo hivyo lilivyo linasikiliza uongozi. Sasa leo tutaenda kuangalia na tutajifunza juu ya maisha ya Joseph. Wangapi umeshasoma simulizi ya Joseph yote ambayo inaanzia actually inaanzia sura ya 37, unaruka tu sura moja ya 38, zingine zote mpaka unafika mwisho. Wangapi tumeshasoma ile yote simulizi ya Joseph? Ya sasa hatutasoma leo, lakini kama wewe hujawahi kusoma yale ambayo nitakuwa nagusa, itabidi uende ukasome zaidi ili kuweza kuelewa yale ambayo tutaongea katika kutembelea maisha ya Josefu. Josefu Tukiangalia uongozi wake au maisha yake alianzia wapi? Maisha yake alianzia katika ile sura ya 37. Naomba mtu mmoja, okay, nani anaweza kusaidia? Naomba nisaidie kusoma kuanzia mstari wa pili wa sura 37. Nisaidie kusoma mstari wa pili, wa pili na wa nne. Sura ya 37 Mwanzo. Mwanzo sura 37 mstari wa pili mpaka wa nne.
Mwanzo 37
Mstari wa pili
mstari wa pili mpaka wa 4.
mpaka wa nne.
Neno la Mungu linasema, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Amen. Bwana asifiwe. Haya, sasa hapo ndio safari inaanza. Yusufu alikuwa na kaka zake huko kwenye field, na kuna mambo yalitokea huko alikokuwa huko kwenye machungoni, na neno la Mungu linasema ule mstari wa pili mwishoni, and Joseph brought a bad report of his brothers. Yani inavyoonekana kwamba kuna kitu kaka zake walifanya ambacho sio kizuri na kilimhuzunisha Joseph. Hakukaa nacho. Alipofika nyumbani akaenda kwa babake, na akaeleza, baba, kule tulipokuwa kaka zangu wamefanya 1 2 3, ambayo ilikuwa, na neno la Mungu linasema wazi kwamba ilikuwa ripoti sio nzuri, ripoti mbaya. Na wale kaka zake walichukia kwa nini amewaripoti mambo mabaya walioyafanya huko. Wanatheolojia wengine wanasema Yusufu alikuwa kimbelembele. Sijui nyinyi mnasemaje hapo? Especially wale ambao mmezaliwa kwenye familia mko wengi, alafu mtoto mmoja anakuwa kimbelembele kwa baba. Ni darasa jamani, eh? Nyinyi mnasemaje? Yusufu alikuwa kimbelembele, yani mpaka tu hapo kwamba okay, wenzake wamefanya kitu fulani kule, ambacho inaonekana hawakutaka baba yao ajue, lakini mdogo wao akapeleka zile habari. Alifanya vizuri, alifanya vibaya? Josefu wa Josefu. Mtetee ndugu yako, mtetee wa jina. Okay. Mwingine mwenye mawazo tofauti? Brother kule, nisaidie kunikumbusha jina lako kwanza. Jacob. Jacob, okay. So kwa hiyo hapa kuna kina Jacob na kina Joshua. Karibu. Very good insight. Addition yoyote? Karibu mama mchungaji. Lakini mdogo na wakanyaje kaka zako? Mdogo na wakanyaje kaka zako? Martha. Hapo tunaona ripoti ya maisha ya Josefu, ya Yusufu inaanzia hapo, na tunaambiwa kwamba baada ya kaka zake kuona kwanza mstari wa 3 anatuambia kwamba Israeli akampenda Yusufu kuliko ndugu zake wote, na sababu yake kwamba alimzaa katika mtoto wa uzeeni.
Jamani, msiogope kuzaa watoto wakati wa uzeeni. Eh? Pastor Jean, after a long pause, you come again. After a long pause, you come again. Sasa kwa hiyo hapa anasema kwamba akampenda, yani mapenzi ya Yakobo kwa Yusufu baba hakuificha. Yalikuwa very open kiasi ya kwamba akamtengenezea na nguo ya thamani ya tofauti kuliko watoto wake wengine wote. Inasemekana ile nguo ilikuwa ndefu alafu ya rangi rangi, royal dress, ya, ambayo yani lilikuwa vazi zuri ambalo lilionyesha kabisa baba anampenda kijana. Okay, na comment kwa nyie kwanza, nyie ambao ni wazazi, hata wewe ambaye unategemea utakuja kuwa mzazi, si mzazi sasa hivi lakini utakuja kuwa mzazi. Unasemaje kuwa na upendeleo kwa mtoto mmoja? One of your kids you love more than the rest, kama alivyofanya Israeli au Yakobo. No good, eh? Logat anasema that is not right. Wengine mnasemaje? McDonald. Okay, comment ya mwisho kama ipo kwa mwingine mwenye cha kusema juu ya mzazi kumpenda zaidi mmoja wa watoto. Okay, kwa sasa hapa tunaona kwamba Yusufu kutokana na jinsi alivyoanza, hapa alikuwa bado teenager, very young teenager. Nasema alikuwa kwenye 16 17 na ripoti yake inaanza kuonekana, na analeta ripoti ya kaka zake. Kaka zake wanamchukia na baba yake anampenda zaidi, na kuonyesha kwamba anampenda zaidi akamshonea hiyo nguo ambayo ni ya thamani zaidi, ambayo ya ilikuwa ni aina ya nguo ambayo it's a princess dress. Sasa na kaka zake nao wanaonekana walionyesha waziwazi kwamba wamechukia. Kaka zake wanaonyesha kabisa waziwazi kwamba wamechukia. Wale ambao mmefika sasa hivi, tuko katika utangulizi wa somo letu la uongozi, na leo tunajifunza uongozi kupitia maisha ya Yusufu. Tuko katika sehemu ya kwanza, tunaona jinsi ambavyo maisha yake yalivyoanza. Alianza kwa kutoa ripoti ya kaka zake mabaya waliyofanya, alafu kaka zake wakamchukia zaidi na baba akampenda zaidi. Na safari ikaendelea, ikaenda second stage ya maisha ya Yusufu. Akaota ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 naomba tusomee. Mstari wa 5 mpaka inapoishia maelezo ya hiyo ndoto ya kwanza.
Mwanzo 37 mstari wa 5
Mstari wa 5 mpaka wa 8.
mpaka wa 8. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Amen. Bwana asifiwe. Akaota ndoto, wametengeneza miganda, alafu miganda ya kwao ikafanyaje? Ikainamia mganda. Sasa kitu kimoja tunaweza tukaona hapa ni kwamba hii generation walikuwa wanajua kutafasiri ndoto haraka sana.
Wengine hapa unaweza usione kwamba is it so serious to understand? Hiyo miganda ndio nini sasa? Lakini hapo unaona wametoa tafasiri hapo hapo. Ya, we, kwa hiyo ina maana utatutawala sisi? Lakini conclusion ya baada ya kusikia ndio neno la Mungu linasema kwamba wakamchukia zaidi. Na ile ndoto iliongea, ilitoa vision, ilitoa picha ya kitu fulani ambacho kinaendelea kwa huyu mtoto. Kwanza ametoa ripoti kwa baba yake mambo alikuwa anafanya. Unaweza ukasema unachosema, lakini tunacho analyze, tunaangalia maisha ya Yusufu hapa yalikuwaje. Wengine hapa wamesema kwamba alikuwa muwazi, alikuwa analinda mali za baba yake. Lakini kitu kingine hapa tunaona kwamba huyu ambaye kaka zake wanamchukia anaonekana alikuwa hana woga kwenda kwao kuwaeleza ndoto yake ya kwanza. Kwa nini hakuwa na woga? Na wale jamaa wameshaonyesha chuki tayari. Alikuwa na ujasiri. Mwingine hapo juu tumeshaona kwamba aliporipoti mlipoti mbaya wakamchukia, na baba yake alipomtengenezea vazi maalum wakamchukia zaidi, na sasa amekuja cha tatu, ameota ndoto. Here is this dream. Huh? We are binding sheaves and the sheaves in the field. And behold, my sheaf rose and stood upright. And behold, your sheaves gathered around it and bowed down to my sheep. Asa hiyo bowing down ile ya kusujudu ile ni imeharibu ile. Yaani miganda mpaka inasujudia mganda wake, na wakamchukia zaidi. Na alikuwa na ujasiri wa kuieleza hiyo ndoto kwao, na inavyoonekana tunaona kwamba alikuwa honest, alikuwa hajisikii, alikuwa anaenda kwao peacefully, hajisikii uchungu wowote kwamba hawa kaka zangu mbona wananiona vibaya. Hatuoni element yoyote ya kujisikia vibaya au chuki na wazazi wake mpaka hapo. Sijui wengine mnaonaje hapo. Tunaona moyo wake ulikuwa uko vizuri, ameenda tu, nimeota ndoto. Kama mtoto amepata story anakimbia, jamani, here is a story. Anakimbia anatoa story yake, alafu anamaliza, yeye anaishia, anaendelea na maisha yake. Alafu akiondoka tu hivi, haya jamaa anaanza kumdiscuss huko. Hivi huyu jamaa mbona anaotaota sana hizi ndoto? Mstari wa 9 akaja mara, anakuja tena mara ya pili. Naomba mstari wa 9 mpaka wa 11.
Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Hebu rudia hapo, jua na
Jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Zikaniinamia.
Endelea.
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Kuhusudu ni kufanya nini? Wataalamu wa Kiswahili.
Wa 10.
Hebu.
Oh, mstari wa 10. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Hiyo kuhusudu maana yake nini?
Mind.
Wakafanya Waka mind. Eh? Hicho wakamhusudu. Hebu tusome Kiingereza ametumia neno gani? Jealous. Jealous of him. Eh? His brothers envied him. Okay. Kwa hiyo walitamani ile ndoto ingekuwa wao.
Kwa ni kama kumadmire,
Wali admire.
something like that.
Walimwonea wivu. Like, je, ina maana okay, just your idea. Ndoto binti, sogea, sogea, sogea tuwe pamoja, usijitenge hivyo. Wewe ni mmoja wetu. Yaani tunachokiona kwamba Yusufu alivyoelezea ile ndoto inaelekea ilileta kelele pale kwenye familia. Kwa sababu mpaka baba yake akahamaki. Wewe ndoto gani umeota wewe? Nadhani Yusufu naye hatuelezi majibu yake. Inawezekana Yusufu akasema, jamani, mimi nimeota. Mimi nimeota tu. Lakini unaota ndoto gani? Kwa nini unaota ndoto za namna hii? Kaka zake wakamhusudu, lakini baba neno la Mungu akafanyaje? Akayaweka moyoni. Aha. Hapa kuna kitu cha kujifunza hapo. Kuyaweka moyoni maana yake ni nini? Tafakari. Okay, that's one. Mwingine? Okay, mwingine? Ha? Au turudi kwa Mariamu. Naye aliweka moyoni. Aliweka moyoni. Malaika wa Bwana aliposema naye, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. McDonald, ulitaka kusema kitu? Alianza kumkemea, halafu alikuwa shocked ya. Ile kuhamaki tu inaonyesha baba alistuka. Kwanza alistuka aina ya ndoto aliyoota, na kama mzazi anaweza akawa na links zingine alizofuatilia juu ya huyu mtoto. Aliangalia kuanzia kule na ndoto iliyotangulia pale. Inawezekana kuna vingine ambavyo Biblia haijaandika. Baba alipofika hapa, kusema kweli, that dream was shocking. Was not, ilikuwa si ordinary dream. Ile ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa kidogo unaweza ukamezea mezea, lakini ya pili ilipigilia sawa sawa. Ilipigilia sawa sawa, na hiyo hatred tunaona ndio na kwa sababu ndio ikatengeneza mazingira zaidi ya safari yake yakawa yamenani. Kwa hiyo tunaona ndoto zake zili projection ya future ya Yusufu inaonekana kwa wale tukijiweka pale ndoto ilipo hatuwezi kuona, lakini tunapokuwa tumeshajua nini kilitokea mbele, tunaona hii ndoto ilikuwa iliongea future ya Yusufu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende kwenye katika hiyo sura 37 pale mwishoni. Saidia kusoma mstari wa 18.
Mstari wa 18. Wakamwona toka mbali.
Sawa, endelea hapo hapo.
Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
19, endelea mpaka nitakwambia.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudisha kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika.
No. Hebu rudia mstari wa 23.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Mstari 24. Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Okay, ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakasema huyo, walimwona kwa mbali kwa sababu ya lile vazi. Kwa sababu ya lile vazi wakamwona kwa mbali. Na alipofika, kitu cha kwanza walimuondoa nini? Lile vazi. Kwa wale ambao mmeenda jeshini, ofisa akipelekwa quarter guard, huwezi kumsulubisha bila kutoa pete zake. Lazima umwombe atoe pete zake aweke pembeni ndio uweze kumsulubisha. Sasa na wale jamaa walishindwa kumsulubisha, kumtesa pamoja na joho la kifalme. Ikabidi wamvue lile joho la kifalme wakaliweka pembeni. Sasa umekuwa mtu wa kawaida, sasa tunaweza kukushughulikia sawa sawa. Okay. Sasa tusiende sana kwenye huo undani. Sisi tunachoangalia sana, tunaangalia maisha ya kiongozi. Yusufu tunajua alikuja kuwa kiongozi, lakini njia gani aliyopita mpaka amekuja kuwa kiongozi katika kile kiwango? Njia aliyopita ndio hiyo ya kwanza, akachukiwa na ndugu zake kwa sababu ya kusema ukweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kusema ukweli, ndugu zake wakamchukia. Baba akampenda. Safari ikaendelea, akaja akaota ndoto ya kwanza, wakamchukia zaidi. Walipokuja kuota ndoto ya pili, wakamchukia zaidi na zaidi na zaidi tena. Alafu inakaja stage sasa, anatumwa kwenda kuangalia kaka zake kule ambapo walikuwa wanaangalia mifugo. Na kwa mbali wakamwona, jamani nadhani kuna mmoja aliyemwona, jamani yule mwota ndoto yule anakuja. Wakaanza kudiscuss hapa faster faster, jamani yule mwota ndoto anakuja. Sasa tumuue na tuone ndoto zake zitamfikisha wapi. Innocently yeye anaendelea kuja, anatembea, anakuja na zawadi alizokuwa na vitu ambavyo baba yake alikuwa amempa, chukua hivi 1 2 3, nenda ukaone kaka zako. Ha? Na kitu kingine tunajifunza kwamba Yusufu alikuwa mtiifu. Ha? Kwa sababu si kweli kwamba Yusufu hakujua kwamba kaka zake wameanza kumchukia. Lazima alikuwa ameshaanza kujua. Kwa sababu kuanzia mwanzo alipotoa taarifa zao, kaka zake wakamchukia. Na alipoanza kuota na baba yake alipomvalisha vazi, wakamchukia zaidi. Na alipoota ndoto wakazidi kumchukia zaidi. Alafu sasa baba anakuja anamwambia, mwanangu, naomba uende kwa kaka zako ukaone wanaendeleaje. Chukua na vitu 1 2 3. Sasa anaenda na vitu kwenda kuwaona kaka zake. Walipomwona kwa mbali, tunaona wanaanza hiyo discussion. Yule mwota ndoto anakuja, neno walilotumia la kwanza, tumuue na tuone ndoto zake zitafika wapi. Ha? Na wakamvua lile vazi la kifarume la lenye utukufu ambalo baba yake alikuwa amemtengenezea. Baba yake ni kama alikuwa ametabiri future ya huyu mtoto kwa kumtengenezea lile vazi. Ha? Alifanya kwa imani kwa kitu ambacho aidha alikuwa anakiona, aidha kilikuja tu automatically kwamba this boy is going somewhere. Ana future fulani ambayo sijui, lakini kidogo inanichanganya. Inawezekana ameshaona kwamba kipaji cha uongozi kipo ndani mwake, alafu kuna kitu ambacho kama sijui nani alisema kwamba alikuwa mkweli, maisha yake yalikuwa ya ukweli, na tunaweza tukajumlisha kwamba yalikuwa yana hofu ya Mungu. Moja ya maisha ambayo tunaweza kujifunza kwa Yosefu ni kwamba alikuwa na ukweli, alikuwa na integrity ambayo ilikuwa upright, ilikuwa imesimama sawa sawa. Alikuwa na maisha ya kweli. Na alipofika kwa kaka zake, Rubeni aliposikia wanaongea ongea habari ya kuua, kama kaka mkubwa ikamstua kidogo. Nataka kumuua ndugu yetu. Akatafuta jinsi gani ata rescue. Unajua Rubeni was a gifted leader, lakini alipoteza alipo defile kitanda cha baba yake. Ha? Alidefile kitanda cha baba yake, na hata katika salamu, katika mahusia ya mwisho aliyoyatoa baba yake, baba yake alirudia hiyo. Inawezekana baraka ya Yusufu ilihama kutoka kwa nani, lakini sasa hapa bado Ruben akatafuta kumwokoa mdogo wake, akasema kwamba tumweke kwenye lile shimo, huku yeye akifikiria kwamba nitakuja kumchukua kwa siri nimpeleke kwa baba ili hawa jamaa wasimuue. Kwa hiyo safari mpya ya Yusufu inaanza kwenye shimo. Bwana asifiwe. You are an inspired leader. There is a pit ahead of you. Kuna shimo ambalo ni sehemu ya safari. Kwa safari ya kiongozi kuna shimo pia, kuna shimo ambalo utatupwa au unaweza ukatupwa, lakini bado haija disqualify kwamba wewe si kiongozi. Tunasema nini kwenye hilo shimo? Kukataliwa. Kuna kukataliwa, rejection. Alikataliwa na wakwake, alikataliwa na ndugu zake wa karibu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatembea katika haki, kwa sababu alikuwa anatembea katika kweli. Safari ya maisha yake ikamtupa kwenye shimo. Just imagine hapo kwenye shimo, nafikiri alikuwa anafikiriaje? Babila. Hebu imagine sasa huko kwenye shimo pale refu kama mita 3 hivi na nusu. Hata ukinyosha mkono yani huwezi kutoka. Yani kutoka pale hutoki mpaka upewe msaada.
Hebu tupe wazo moja, Yusufu aliwaza nini akiwa pale chini? Grace unasemaje? Sijui kama yale maneno ya kumuua aliyasikia au waliyasema akiwa mbali. Lakini kama aliyasikia, inawezekana alianza kufikiria sasa sijui ndio nisome sala ya mwisho. Okay. Kwa hiyo safari ya maisha mapya yanaanzia pale ndugu zake wanamkana, wanamkataa. Alipotoka kwenye shimo aliingia wapi? Ruben inaonekana kama alitoka kidogo akaenda sijui wapi. Alafu ghafla Wamidiani wakaja gari na gari lao la wafanyabiashara ya mbalimbali na watumwa. Yuda akaliona akamwambia, jamani, Wamidiani hawa hivi tunapata faida gani huyu jamaa kubaki kuwa shimoni? Si tumuuze bwana, alafu baba tutaona jinsi ya kumwambia. Hii ikaonekana ni hii dili ikaonekana hii ni nzuri. Hapa anasema mstari wa ngapi huu sasa? Huo mstari 37, nisaidie kusoma 20 ngapi? Soma kuanzia, okay, soma kuanzia 27 sawa.
Mstari wa 27. Haya, na tumuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wakafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Wamidiani wakamchukua Yusufu mpaka Misri, wakampeleka kwenye mnada. Endelea.
Wa 29.
Okay. 29 Ruben akarudi akakuta ameshauzwa. Yusufu nani Ruben akasikitika. Lakini kwa ajili ya okay, hiyo tuache walichofanya juu ya hilo vazi. Soma 36.
Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Wakamuuza Wamidiani Egypt kwa Potifa, ambaye alikuwa ni kiongozi wa walinzi wa Farao. Ametoka kwenye shimo, amefika kwenye mnada. Oh, amefika kwenye mnada wa watumwa. Kiongozi huyo. Bwana asifiwe. Kiongozi huyo. Shemasi. Kiongozi huyo yuko kwenye mnada wa watumwa. Ha? Anapigwa mnada pale. Potifa anakuja anamchukua, anampeleka nyumbani kwake. Amempeleka nyumbani kwake. What happened at Potiphar's home? Nyumbani kwa Potifa, Potifa akagundua kwamba kila kitu alichogusa Yusufu kilibarikiwa. Alipogundua hivyo Potifa akaacha administration yote ya familia yake, ya biashara zake mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Kwa sababu whatever he touched, yani kila eneo alipomfikisha, alipotulia palibarikiwa. Alafu na neno la Mungu linasema na akagundua ya kwamba this boy, this slave boy has come with a blessing. Akaacha mambo yote mikononi mwake. Akaona sasa nahitaji kustarehe.
Dada mmoja alikuwa ananiambia Jumapili, yani biashara zangu zinanisumbua maana sina msimamizi. Nilimwacha ndugu yangu pale, tukaenda kwenye msiba, nimerudi ameshakata za kutosha. Nikamwambia unahitaji umpate Yusufu, unahitaji upate slave boy who is Joseph ambaye baraka ya Bwana iko juu yake. Sasa kwa hiyo Potifa akarelax, mambo yake akaenda yakatulia vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiongozi yuko mahali fulani sasa, yuko nyumbani kwa Potifa. Je, safari ya Yusufu ilikuwa ishie kwa Potifa awe houseboy? Mambo yalitulia kabisa. Sasa afadhali la. Just imagine kwamba umetoka kwenye shimoni, umepita kwenye mnada pale, umeuzwa, ukanunuliwa, unafika pale nyumbani, alafu jamaa na kutrust. Alafu unakumbuka ndoto zako. Am I going to be a leader as a slave boy? Kiongozi yuko kwa Potifa. Okay. Kitu cha msingi ambacho tunakiona hapa, bado sifa ya Yusufu ambayo tumeiona akiwa nyumbani, tunaiona tena iko kwa Potifa, kwamba alikuwa mkweli, na tunaweza kuconclude hapa kwamba kule hatukuona akimtaja Mungu, lakini hapa kwa Potifa anamtaja Mungu. Nitafanyaje uovu huu nimkosee Mungu? Addition, sifa nyingine ya pili ambayo tunaiona sasa, alimhofu Mungu, alimcha Mungu, alikataa kufanya uovu kwa sababu anamwogopa Mungu. Yuko kwenye nchi ya watu. Bwana asifiwe. Yuko kwenye nchi ya watu, bado amelinda sifa ya kiongozi anayekuwa. Amelinda sifa ya kiongozi anayekuwa. Bado anatembea katika njia ya kulinda maono aliyo nayo, kwamba ananifanya kuwa kiongozi ni Mungu, na Mungu ndiye ananitembeza katika njia hii niwe mkweli. Amenitoa, nimekuwa mwaminifu katika step ya kutoka nilipokuwa pale nyumbani kwa baba yangu, nikasema ukweli, ndugu zangu wakanichukia. You will speak the truth as a leader and some enemy will come. Bwana asifiwe. Hii tunaongea wala sio tu kwa ajili ya kanisani, hata kazini kwako utaisimamia kweli, lakini kweli sometimes itakufikisha mahali ambapo utapita katika shimo, utatupwa katika shimo, lakini shimo sio mwisho, sio mwisho wa safari, ni maandalizi ya kwenda another level, ni maandalizi ya kwenda nyumbani kwa Potifa, ni maandalizi ya kwenda kwenye mnada ili Potifa akakununue. Yuko kwa Potifa, akaisimamia tena kweli. Mke wa Potifa akataka kumrarua, akasema, I'm sorry mama, siwezi kufanya uovu huu, nimkosee Mungu. Yes, your husband has left everything in my hand, lakini sio wewe, wewe ni mke wake. Kwa hiyo akalinda karakta yake, maisha yake na kweli yake na Mungu. Sasa ameilinda kweli kule ikampeleka shimoni. Sasa akailinda kweli mara ya pili ikampeleka wapi? Gereza. Sasa ongea kwa sauti basi. Akaitetea kweli mara ya pili akatupwa wapi? Kiongozi huyo akatupwa gerezani kwa sababu ametembea katika kweli. He's not finished. Lakini yuko gerezani.
Okay, kuna kitu kimoja hapa nimekisahau kwa faida ya wale ambao mmekuja. Kuna watu wengi wanasema kwamba Josefu hakuwa na hekima ya kufunga mdomo wake kule mwanzo mwanzo. Alikuwa na kidomodomo. Nyie mliochelewa mnasemaje? The Babili, the Lulu and the Grace. Ama Yusufu alikuwa na mdomo usio na zipu. That's why he ended up in trouble. Mimi naweza kuangalia nyuma zaidi. Nakumbuka wakati nimeokoka, I was very excited na wokovu. Na nilikuwa najua kwamba, na nilikuwa excited kwenda nyumbani nipeleke hii habari njema. Na niliandika barua moja yenye maelezo marefu sana. What has happened to me? Mnakumbuka zile airmail envelope zile zilikuwa za blue zile. Basi niliandika moja, nikamwandikia baba. Ambia baba, na habari njema, yani nikutana na Yesu, this, so excited. Yani I was completely honest, yani niko joyful. Na nilipofika nyumbani niliendelea na hizo excitement. Niliendelea na hizo excitement, yeah, nilifika ilikuwa jioni jioni hivi. Kwa hiyo it was until midnight naongea habari za wokovu na wadogo zangu, they were all seated there. Baba amelala huko, lakini kumbe hakulala, anasikiliza. Yani alafu asubuhi kulipokucha wengine wameenda shambani na baba ameenda shambani. Saa 4 hivi baba akarudi. Ambia Deus, nimeshindwa hata kulima. Jana sijalala, umefanya nyumba yangu kanisa na there is no discussion. Chukua vitu vyako, ondoka. Sikujibu kitu, nikukusanya vimfuko vyangu, vibegi vyangu na safari na njia niliyokuwa napita, nikapitia kule waliokuwa kule shambani, nikamwambia jamani, kwaherini, it's all over now. Sikueleza lakini kwamba sijui ni nini au waliyakuta wenyewe huko. Sasa yani mimi nadhani alikuwa honestly acting, sio kwa yani kama yani alikuwa na furaha ya kutembea katika ule ukweli aliokuwa nao. Lakini katika kila hatua tunaona kwamba sasa akafika hapa kwenye nini? Akafika kwenye shimo, akaja akatupwa kwenye akafika kwa Potifa na akatembea tena katika kweli. Second challenge. Then he was thrown into the prison. Kiongozi huyo, shemasi huyo, anatupwa gerezani. Mzee wa kanisa huyo. Waimbaji mmechelewa leo, si mwefu ndio aliongoza uimbaji hapa. Kuanzia kwenye kila sehemu hapa, hapa ilikuwa CMF. Sasa hapo Yusufu yuko wapi? Gerezani. Kwa sababu amekuwa mkweli. Karakta ya kiongozi lazima uwe mkweli. Alafu lazima kweli yako ikae katika kweli ya Mungu. Akatupwa mwanzoni akatupwa shimoni, mara ya pili akatupwa gerezani, lakini akatupwa kwenye gereza ambapo kuna wafungwa wa mfalme. Ndio habari njema ndio hiyo. Lakini gereza ni gereza. Ndio la wafungwa wa mfalme, ndio wafungwa wa nini? Kwenye conference tulikuwa na mhubiri mmoja very interesting. Siku moja nitamtafuta mpaka nimlete hapa.
Ambaye sasa hivi ndio mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu na ni principal wa chuo cha Dodoma. Sasa shuhuda yake, kumbe amewahi kuwa gerezani Keko kwa miaka 3, sijui hiyo dhambi aliyofanya anajua mwenyewe. Lakini the good news, kitu cha kufurahisha, akiwa huko gerezani ndio akampata Yesu. Huduma ya magerezani. Na aliyemshuhudia ni moja ya majambazi ambayo yalikuwa anafanya fujo huko gerezani. Anambia, wewe bwana wewe, kuna wokovu, Yesu anaokoa. Yaani jamaa likamweleza eleza kifujo fujo hivyo, alafu jamaa akaokoka kweli. Alafu na alipookoka sasa yeye ndiye akamfanya awe mchungaji kule. Sasa wakati kesi zinaendelea, yakaanza kuona kwamba kuna dalili huyo jamaa atatoka huko. Yakaanza kufunga na kuomba huyu jamaa aendelee kubaki ili aendelee kuwachora. Really, pray and fasting. Kwa hiyo kila wakisikia ameitwa, kuna nini? Anaitwa mahakamani, kuna nini? Jamani, ongezeni maombi. Ongezeni maombi huko. Mchungaji atatuachaje? Mchungaji atatuachaje kondoo zake? Sasa yeye alipoona huo mfungo, wenzako wanafunga siku moja siku mbili, basi yeye akaja akafunga siku 7. Akawa overpower. Akafunga siku 7. Alifunga ili mapenzi ya Bwana. Anamwambia Bwana, kwa kweli natamani na mimi nitoke, lakini kanisa lako hili hao ni watumishi, Bwana natamani nitoke hapa. Sasa mapenzi yako ni nini? Hao wanaomba na mimi ninaomba. Hayo baada ya yale maombi basi akaja kuwa acquitted, akatoka. Lakini alieleza jinsi alivyokuwa kwenye changamoto. Ha? Anapoenda kuwahudumia wenzako, wanaomba mchungaji uendelee kutuhudumia. Ha? Naye anaomba, jamani niombeni na mimi Mungu anisaidie na mimi nitoke mahali hapa. Sasa hao wengine wana vifungo vya muda mrefu sana. Wanataka mchungaji abaki. Kwa hiyo Yusufu naye alipokuwa gerezani akawa famous. Wakampenda na mpaka mkuu wa gereza, neno la Mungu linasema kwamba akatoa upendeleo maalum kwa Yusufu kwa sababu aliona kibali cha Bwana kilikuwa juu yake. Bwana asifiwe. Tunaona aliendelea kuonyesha leadership skill pale gerezani pia. Akawa mshauri wa karibu watu wote, kila mfungwa akawa anapenda kuwa karibu naye. Potiphar aliona baraka yake, lakini alipoenda gerezani pia, na alikaa pale gerezani karibu miaka 10, 12. Alafu kwenye mwaka wa 10 hivi wale jamaa wawili wakaota ndoto, mnyweshaji na mwokaji. Yule mnyweshaji ndoto yake ilipotabiriwa sawa sawa, akatoka. Na hebu nisaidie kusoma Mwanzo 40 mstari wa 14.
Mwanzo 40 mstari wa 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Manake hapa tunaona kwamba Yusufu alianza kupata maumivu, yani alichoka kukaa gerezani, akatamani maisha, mambo yabadilike. Ametembea jangwani, ametembea, amekaa kule gerezani. Gereza ni gereza tu jamani.
Hata kama ni kwa gereza la wafungwa wa mfalme. A cell is a cell. Haina freedom fulani ambayo unatamani iishe. Kwa hiyo yule alipomtabiria, yule alipomtafasiria ndoto yake akamwambia kwamba baada ya siku 3 mfalme atakuita na atakurudisha kwenye nafasi yako. Na basi utakapokuwa unafanya unyweshaji kwa mfalme, nitajitaji na mimi huko. Lakini neno la Mungu linasema kwamba akamsahau for 2 years. Hakumtaja mpaka Farao alipokuja kuota ndoto ndio akakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi huyo yuko gerezani miaka 10, lakini akatembea katika uaminifu. Alafu inafika sasa kipindi sasa anatajwa kwa mfalme. Alipotajwa kwa mfalme, taarifa zikapelekwa kwamba hebu akaitwe huyo kijana. Kuna kijana alinitafasiria mimi ulipokuwa umeniweka kule ndani hivi na hivi, naamini huyo ndio atatafasiri. Wakati huo mfalme alikuwa anataka kuwaua wale wenye hekima wote wa Misri. Sasa akamkumbuka Yusufu. Ndio Yusufu anaitwa kwa Farao, na alipoitwa, niambie kule kwenye magereza what happened. Shughuli ilikuwa nzito ya kuhakikisha kwamba anatoka akiwa smart, Alibebwa kwa heshima, yani ile safari yote ya jangwani. Kwa hiyo kuna crowning katika safari ya kiongozi, lakini pia kuna shimo, kuna Potiphar, kuna prison, lakini kuna crown itakuja mbele. Lakini safari yote hii ina maisha ya uaminifu na hofu ya Mungu na uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Na sio kila mmoja utapitia hiyo njia, lakini kumbuka kwamba wakati mwingine utaisema kweli, utatupwa shimoni. Mengine sio, mengine hatatokea kanisani, mengine anaweza katokea kazini kwako. You speak the truth and you are thrown away. You are dumped into the pit. Heri utupwe kwa Potiphar, maana kuna kustawi kwa muda kidogo pale, lakini kwa Potiphar sio destination iliyokusudiwa, because kwa Potiphar you are still a slave. Lakini Mungu hakumuita awe slave for life. Alitakiwa apite gerezani halafu aende kwenye nani. Tunaona utabiri mwingine wa mwisho, tunaenda kumaliza. Nisaidie kusoma Zaburi 105 mstari wa 17.
Zaburi 105 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani.
Hebu rudia.
Alimpeleka mtu mbele yao,
Alimpeleka mtu mbele yao.
Yusufu aliuzwa utumwani.
So, sasa unaona sasa hapa ni kwamba this was a prophecy kwamba Mungu alikuwa safari yote ya Yusufu, Mungu alikuwa anamtanguliza Yusufu Egypt ili aje aiokoe familia. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wakati mwingine the glory will come after some a long time, lakini mapishi yamepita huko nyuma with pain. Lakini hapo alipofika pale Yusufu, ilikuwa ndio destination au safari yake ilikusudiwa afike pale. Bwana anasema nilimpeleka atangulie kwao ili aje aiokoe familia, nawe baraka na uponyaji kwa wengi. Uponyaji aliouleta Yusufu kwa dunia nzima ya wakati ule Ilitokana na jinsi ambavyo Mungu alimpika kwa miaka 13. Sometimes unaona mtu anakaa kwa muda mrefu katika sehemu fulani, lakini kama utatembea katika uaminifu, the glory will come. Lazima ile destination ya glory itafika. Mradi tu utembee katika uaminifu, bila kumkufuru, bila kumtenda Mungu dhambi na bila uasi, lakini kwa uaminifu. Ukipita kwenye changamoto ya mateso ni kwa sababu umesimama katika uaminifu. Don't give up. Usikate tamaa. Ujumbe muhimu ambao tunaweza kujifunza katika safari ya Yusufu, Yusufu hakukata tamaa ya kutembea na Mungu kwa uaminifu. He never gave up. Na kitu kingine ambacho tunakiona katika safari ya Yusufu, hakuwa na uchungu wala visasi kwa ndugu zake. Ukisoma pale mwishoni, actually mimi nikisomaga simulizi ya Yusufu always I end up with tears ukiona yaliyotokea katika safari yake. Just imagine wakati ule mara ya kwanza, sijui alikaa miaka mingapi akiwa waziri mkuu kule, alafu sasa ghafla anakuja anaona ndugu zake. These are my brothers. They have come here for food. Na sasa ni mimi ndio wa kuwasaidia au kuwatupa. Ilimsumbua sana. Akapiga mahesabu nifanye nini? Ndio akachezea ile michezo ile. Akachezea ule mchezo. Wakaondoka, wakafika, wakakuta kule kumbe mzigo wote wamebeba, chakula wamefikisha nyumbani, but the money is in their hand. Yani aliwaumiza kwa kweli. Yani aliwatendea wema, alafu wakajikuta wamefika na hela sasa nyumbani, wakajiona, wakahukumiwa na kwamba wamefanya ubaya wakati wametendewa wema. Alafu baba yao anauliza, sasa nyinyi kwa nini mlimwambia yote hayo? Mbia baba, yule mtu alikuwa anatuuliza maswali, tunajibu tu maswali. Why don't you tell you have your brothers at home? Tulikuwa tunajibu maswali, alafu anauliza mko wangapi? Lakini Mungu alitimiliza ule unabii baada alipokuwa amekuwa wokovu wa familia yake. Machozi yanamtoka, anaona ndugu zake, hasa alipomwona Benjamin, he cried. Alishindwa kujizuia. Mdogo wake kabisa, mama mmoja baba mmoja, he cried. Baada ya miaka mingi kupita, mateso yamepita, ni kama mama amepita miezi 9 ya ujauzito, sasa anaenda kujifungua, anasahau. Wakati wa uchungu ukimwambia utazaa tena. Wakati wa uchungu ukimwambia utazaa tena. Akishatoka mtoto akianza kucheza. Jamani, uongozi ni kujidhabihu. There is a sacrifice as a leader. Kama kiongozi kuna sacrifice ambayo lazima tuitoe kwa ajili ya kumuinua Bwana kwa maisha tunayoishi, kwa huduma tunazotoa. Yusufu alivumilia safari ndefu ya muda mrefu, na Mungu akawa mwaminifu kwake, akamaliza mission yote ambayo alimpa 13 years behind. Zile ndoto aliota zikaja zikatimia. Yani akakumbuka alipoona ndugu zake, nadhani alikumbuka kuanzia walipoanza kumchukia, anawaangalia. Ukisoma ile sura ya mwisho, sura ya 50, unaona jinsi ambavyo baada ya kutoka tu kumzika baba yake wakatunga story. Unajua baba kabla hajafa alisema hivi, Yusufu, usiwadhuru wadogo wa kaka zako kwa yale waliokuwa wamekutendea. Wakatunga uwasamehe. Sasa aliposikia hiyo story, Yusufu tena akalia tena. Jamani, Mungu alifanya kwa ajili ya wokovu huu mkuu. He never acted on revenge. A leader never act on revenge regardless of the pain mtu atakutendea katika utumishi wako. Tenda wema, revenge mwachie Mungu. Lakini wewe treat everybody the same. Yani watendee wema hata waliokuumiza. Kama kuna yeyote amekuumiza, tenda wema, toa hata zawadi. Tena yule aliyekuumiza, yani hebu fanya wema. Yusufu alihakikisha anawatunza ndugu zake, akawaomba tu kitu kimoja: Mungu atakapowatokea atawarudisha kwenye nchi yetu. He prophesied about his nation. Mungu atakuja kuwatokea. Hakusema kwamba na mimi mkanizike huko mlikomzika baba. Alisema ja, When that time comes, just carry my bone back. Chukueni mifupa yangu. A leader, you should live beyond your life. Speak up beyond your life. Usiongee kama kuku wa kienyeji. You just see here, you eat and you are finished. Ona mbali. Tuione kazi ya Mungu mbali, tuone mambo yote kwamba there is a great future ahead us. Yusufu aliona beyond his lifetime. Akaliona taifa la Israeli, akaiona familia ya baba yake itakuja kuwa taifa kubwa. Ha? Aliona jinsi ambavyo whatever come, tutarudi kwetu. Sio leo, lakini tutarudi kwetu. Regardless of the delay ya kurudi kwa Yesu, lakini kurudi kwa Yesu kunakuja. Tufanye kazi ya Bwana kwa uaminifu, bila kuchoka, bila kukata tamaa. Ha? Hata kama huko kuna kupita shimoni, kuna kupita kwa Potifa, kuna gerezani. Never give up. Kiongozi, usikate tamaa. Naomba tujifunze katika maisha ya Yusufu kwa kuona jinsi ambavyo alivumilia, hakukata tamaa, alivumilia kutembea katika haki ya Mungu, kweli ya Mungu, na pia alikuwa mwaminifu kwa Bwana na hakuwa na revenge. Mahali ambapo alikuwa na sababu ya kufanya revenge, alisamehe, akawabariki ndugu zake, akawatendea wema. Viongozi tuna dhamana kubwa sana. See yourself a great leader for the Lord. Tusione watu wachache ambao tunajaribu, ambao tunaongoza hapa, lakini see yourself big. Uwe na vision kubwa kwa ajili ya kutembea na Bwana. Na yote haya ni kutembea kwa uaminifu, kwa kumhofu Bwana, tutatendea Bwana makuu na uvumilivu, haki ya Bwana, na ili hayo yote yatendeke, tujae neno. Bwana Yesu asifiwe. You are the Joseph of our generation. Naomba tusimame. Haya, nani atatusaidia kuwa monitor wa darasa hili?